Ukiingia kwenye sekta ya huduma kwa wateja, taasisi nyingi sana zina huduma kwa wateja mbovu, iwe za private ni mbovu, yani unakuta unapiga simu, yani unachojibiwa hata hakieleweki.
Mbovu.
Yani sijui ni kwa nini, yani kwa nini ukae kwenye huduma ya wateja afu unajibu watu vibaya au ufanye kazi kwa wakati. Lakini Vodacom yani huduma ni nzuri. Ukiacha Vodacom, watu wengine ambao wana huduma kwa wateja nzuri ni bodaboda
Bodaboda.
au mtaani. Wana huduma kwa wateja nzuri.
Shakutana na bodaboda mmoja basi, kwa nina shida kinoma, afu yeye yuko kuangalia mechi.
Sasa umegusa eneo.
Nampigia simu apokei.
Sasa huo muda huwa hapo. Sijui kwa nini.
Anakuja kunicheki eti half time. Bro, nilikuwa naangalia mechi sasa hivi half time. Sasa ndugu yangu. Sasa kama nilikuwa nimetingwa sasa.
Lakini nasemea
Jamani.
sawa. Kwa hiyo huduma kwa wateja ya Vodacom iko vizuri, unaweza kupiga simu ukataka kujua nini ambacho kimetokea na mambo mengine yakaikuwa vizuri. Unajua M-Koba?
Ya mkoba.
Huwa tunachezaga kwa mchezo pale wakina.
Unaweka kule na hela zikitoka taarifa message inaingia.
Mnapewa wote, hata mtu akiingiza hela.
Fulani katoa hela.
Mimi napenda sana ile.
Mtu kaingiza hela.
Mtu katoa hela.
Katoa.
Da.
Alafu wana maduka yamesambaa nchi nzima.
Sure. Sawa.
Vodashop.
Hayo yote unayapata Vodacom na utaenjoy ukiwa hapa hapa ndani ya Kwingineko Bao la Asubuhi. Tuambie na wewe Vodacom ambavyo ili kufanya safari yako iwe zaidi ya mawasiliano. Tupo nawe tena na tena. Hii ni Kwingineko ya Bao la Asubuhi ambayo imewekwa chini ya udhamini mkubwa wa Vodacom.